Sasa imefika Celebrate Me Now. Imagine this, the segment that I love so much. Ndio hiyo Celebrate Me Now. And today we are celebrating this gospel minister. I tell you the truth, amefanya makolabo mingi tena sana. Amefanya na Ali Mukhwana pale wimbo Maombi, wimbo ambao unaelekea karibu 0.5 million views. Alafu pia amefanya na Uncle Nico pale, wimbo mkubwa tena tena sana pale. This man is a legend bana. This man anaimba nyimbo za Kiluhya, yeye mwenyewe hata sijui yeye ni wa wapi, lakini yani we just love his songs, and that is why today we are celebrating him, one and only Henry the Band. Celebrate Me Now. Ndio hiyo. Wow, Henry the Band.
Oh yes.
Maze, karibu sana mwa Life Garage, Mwangaza TV, Celebrate Me Now.
Nashukuru sana sana sana.
The reason why nimekuita hapa bro, mimi nimekuwa nikichungulia nyimbo zako, nikiangalia pale YouTube bro, naona wimbo umechapa na Ali Mukhwana uko unaelekea 0.5 million.
Oh yes.
Nikiangalia tena na sasa kidogo naangalia umechapa song na Uncle Nico inaelekea 0.2 million. Alafu something funny bro, I hosted nani? I hosted Barton King hapa. Nikamuuliza nani mwenye ungependa kufanya naye collab Kenya mzima? Akasema Henry the Band. Nikamuuliza ushaimuona? Ati mshaikutana? Hapana. Akasema tu he loves your ministry.
Wow.
Yes. Barton King unajua yeye pia ni Mungu amemuinua sana.
Yeah, Barton King. Yeah, true. He is doing an amazing job.
Yeah.
Ni wale wenye song zake sisi tunaimba kwa kanisa.
Yes.
Yeah, I value what he does, by the way. So much, so much. Yeah.
So how does that make you feel bro, mpaka unasikia watu wamejua wako huko juu wanataka kufanya nayo collab manze. Hata wewe hujai kutana naye mzee anasema anatamani kufanya nayo collab, inakufanya una feel aje?
Yeah, but it is a testimony kwangu because napata kutoka kwako. And again, mimi ndo ningeulizwa, at least ningesema kwa sababu sisi ndio tumetokea chini tukikuja. Ningesema ndo natamani kufanya na nani? Ndio ningesema, but ukiona msee kama huyo ashaenda na kuambia is a desire to do with Henry, it means kuna kitu ameona ndani ya Henry. That is amazing.
Yes.
Na anasema this young man, I can do with him a project.
Yeah.
Yeah, so siwezi chukua sifa, glory back inirudi kwa Mungu, but inazidi kuninyenyekesha sana na kufanya bidii zaidi, because if Barton can look for me, it means there is some artist ambao hawajaniambia tu, but they desire that we work together.
Wow. Oh, true.
Yeah.
Wow, that's powerful. Nikikutumia 10,000 saa hii za Kenya bro. Jina yani inakuja.
Inaleta Henry Onyango Okech.
Ai. Tena wewe si Mbukusu bwana. Wewe bwana unaharibu aje tena bwana.
Kibukusu ni accent.
Ni accent tu.
Yes, Kibukusu ni accent ya kutafuta unga kidogo angu, alafu na pia kuimba.
Ah. Yes. Aya.
Because wengi ambao wanaitwa Onyango hawawezi imba Kibukusu. Hata Kiluhya hawawezi, ni ngumu.
Eh bana. Eh bana.
Yeah. So you need to have that accent for you to sing Kibukusu very well na uimbe vizuri.
Yes. Aha.
Because the pronunciation of those words inahitaji ukae kukule ugali ya huko.
Ulambeko ukali.
I'm telling you.
Ufinye ukali tuwe supu.
Vizuri. Bure kama unakula yetu ya huko ile ni ngumu.
Wow. Wow.
Yes.
Aha. So Ushago county ya ile ulizaliwa ni ya wapi?
Mimi nilizaliwa Nakuru County.
Aha.
Nilizaliwa Nakuru County. Na nikakuja kulelewa Siaya County.
Sasa Siaya ndio ushago sasa.
Yes, Siaya sasa ndio nyumbani, huko ni ushago.
Hey.
Yes.
Wow, ulienda matanga ya baba? Ama ulikuwa busy?
Sikuenda, but sikuenda, nilikuwa niko hata hiyo akikufa, the first day alikufa nilikuwa kwa event. I was in a wedding.
Ah. Okay.
But I was in Kisumu in a wedding fulani, na ilibidi tufunge gate kabisa, hakuna mwenye, because ile chaos ilikuwa Kisumu.
Yeah.
Ilikuwa tough.
Watu walikuwa na mourn.
Nakwambia.
Beautiful. Aya, primary school?
Primary school I went in bado Siaya. Kuna shule inaitwa Iyenga Primary.
Ah.
Iyenga iko kutu ushago kwetu kwenyewe kabisa. But it's a distance from home, unatembea kama mwenye anaenda Githurai.
Ah. Hey.
Kutoka unaenda Githurai kwa mguu.
We. Wow. High school?
High school nikaenda mahali panaitwa Bushangala.
Ushangala.
It is a mixed, yes.
Ah, Bush, Kakamega kwetu. Ah, yeah.
Yes.
Ukaomoka bro.
Huko ndo sasa nikaenda nikakaa huko. But now I went for form 1 up to form 2.
Aha.
Form 2 hapo sasa fees ilikata because that I joined late. I joined late and the fees ilikataa.
Ah.
I came back, I stayed with my brother and I went, there's a very small school that was ilikuwa ndio inaanza, inaitwa St. John's Savannah.
Wapi?
Hiyo sasa iko Bungoma, iko Bungoma County. Iko hapa tu Misikhu.
Ah. Ah, yes, najua huko.
Yes, so it is a school ilikuwa inaanza. Hata mimi nilikuwa nabeba watu wenye wameshindwa na shule na wapeleka. Nilikuwa naambia kujeni, kuna shule imeanza hapa high school inakubali kila mtu.
Hey.
Kujeni tuende.
Wow. That's nice.
And I went there, I did my form 4 there and Mungu alinisaidia sana. Yeah.
Wow. Primary subject ile ilikuwa inakuchukia. Yaani wewe unajikaza lakini bro inakuchukia tu, ilikuwa gani?
Kwanzia primary Kwanza primary sikupenda tu, mimi sikupenda tu hesabu.
Hesabu.
Vitu mingi za kunisumbua kichwa sipendi.
Kwa nini? Ati multiply vitu.
Sipendi as long as naweza hesabu pesa, vitu vingine baba ikuje baadaye.
Na uhesabu watoto wako.
I'm telling you.
Hiyo inakufeel bro. Hiyo inakulazimisha utafute X na wewe unaanga X.
Unanitia moyo baba. But I love the languages. Kiingereza nilipenda. I think ni vile pia naturally Luos. Hawezi ongea Kiswahili kama hajaongeza yako ka vocabulary ndani. It is just automatic.
Lazima ungeka because language pattern ya Luo na English ni the same. Wow. Haya. So ukiwa pale, funniest job ushaifanya ni gani?
Funniest job nimewahi fanya ni, I don't say ni funny, but sidhani kama nimefanya job funny. Ile yenye ningefanya almost kwa wakati nimefika mwisho, I wanted to do a watchman usiku. Because kuna wakati maisha ilinipush, wakati nikiishi Kitale, it really pushed me so hard until that's whatever I wanted to do. Although it is not funny because I'm having some good people that are doing that job na inawalipia nyumba mpaka wanafunzi watu wanasoma watoto. So it is, ningesema hiyo ndio ningefanya because mtu angeuliza, "Henry, ulifanyaje kazi ya watchman?" Because life can push you, my brother, until unaona this is what I can do usiku kwa wakati watu wanioni so that mchana nipumzike.
Wow. Wow.
But wakati nimefika hapo, hapo ndio wakati Mungu alianza na mimi. Yeah.
Lakini gift ya singing ilianza tu kitambo ama ulikuwa?
Gift ya singing, mimi kenye nasema ni I'm born with this thing.
Oh.
It is whatever I love doing naturally.
Oh, but si ati kuna mtu wa familia ama father ama alikuwa na gift?
Hata niliuliza mzee kabla hajakufa, hiki kilitoka wapi? Akaniambia kwenye kulikuwa na zile watu walikuwa wanapiga hizo ngoma. Zile ngoma za kitambo, but I don't know. Mimi hata kwetu hata hakuna mwenye anaimba.
Oh, ni wewe tu.
Ni mimi tu.
Wow. Wow, now being the second last born among 12 ama uko?
Yes. Among we were, nikisema 12 now nilikuwa hapo namba, yes, among 12,000 ningekuwa namba 11 hapo.
Hey.
Yes, niko 11, but now wakati wengine wameondoka, Mungu amewachukua, tumebaki 9. So I'm number 8, yes.
9. Wow.
Yeah.
Greatest lesson you've learned maze tangu paka you've learned being a famous person, sahii umejulikana bana. Ukiona unakuja garage hapa inamaanisha wewe watu wamekujua. Hata nimejua sahii hapo chat za WhatsApp zimekuwa mingi sana tangu ufike huku penye umefika.
Yeah, true.
What lesson have you learned?
I've learned to don't trust everybody. Usiamini kila mtu. Na especially kuna wakati mwingine tumechukua watu ukaweka kwa moyo zaidi. The same same people ndo watakuja kukupiga. Yeah. The lesson nimelearn kubwa sana katika industry ya muziki na industry wakati nimefika hapa, don't trust everybody 100%. And usichukue kila mtu kwa rafiki. Not everybody is a friend. Hao marafiki tu ndo wanakujanga tena watakubomoa.
Ukweli.
I've really learned that thing for some good time. Yeah.
Wow. Favorite fashion yako ni gani?
Fashion in I mean, I just love official.
Hiyo unayodungwa nasikia hey. Official.
Especially kuna zile occasions unaenda, because whatever I realize it is the way you dress, people will address you that way.
Ukweli.
Kuna vile unavaa, mtu anakuchukua hivyo. Kama there is a post I posted yesterday and nilikuwa nimeweka kichwa inakaa inakuwa shaggy and somebody was saying hiyo nywele itafanya Mungu atatoroka.
Venye umeweka nywele naona kama hii.
Huyu jamaa Mungu atatoroka. So I think sijui Mungu anakaa kwa nywele, I don't know. And again now ndo nikajiuliza, there is this guy in the Bible was told to, Mungu anasema asinyoe nywele yake na asikunywe mvinyo.
Samson.
Yes. So I don't know, mimi yangu aliniambia hivyo. But again now because we Africans and mahali penye tunaishi kwa sasa hivi, unaelewa.
Yeah.
Yes.
Wow. Hey. Favorite sport yenye unapenda kuwatch na yenye unapenda kuparticipate?
Mimi before nifanye muziki, I was a footballer, by the way.
Wewe?
Mi nilikuwa footballer mkali sana.
Aya.
Hatari. Hata people knew that I'll do football, not music. But wakati sasa wakati nimeingia high school sasa ndio nikapata the career of music inakuja kwa uzito kushinda hata mpira.
Wow. Lakini by the way, mtu ashikwambia unafanana na Ogam. Unajua Ogam?
Ogam ni nani?
Ule ni Harambee Stars player mnoma sana. Utaangalia kwa internet.
Oh,
Director Bwana Robert, editor, wacha weka sura ya Ogam hapa na hii ya watu wataona.
Ogam. Utapata kuna resemblance.
Si utapata mnafanana.
Wa? Sijawahi ambiwa.
Utaenda uangalie.
Oh, okay.
Roba wekele hiyo picha ya Ogam hapo. Aya.
Ehe, iko poa. Hiyo kwa hivyo na yenye una, do you support any Premier League nini team?
I'm not a fan of mpira.
Okay.
Mimi ni hata ukikuja kwangu utapata ni muziki.
Okay.
I'm deep into music. Yani vibaya, yani niko tu kwa DNA nakimbia tu.
Ah, wewe na muziki ni kila kitu.
If I wake up and especially live music, zile watu wanapiga live, nataka nione huyu jamaa alifanyaje hapa, because that one will help me also to grow in whatever I'm doing.
Ukweli.
Zile ambazo zimechezwa kama CD sina issue, but zile za live I love them.
Wow.
Yeah.
You are blessed.
Amen.
Some of the beautiful mistakes ambayo umefanya, yani hiyo ni one major mistakes that taught you life the hard way.
But they are good mistakes. I don't know niseme gani.
Maybe ulifanya, ulienda uka invest ama ukafanya kitu lakini mazee ikakuharibikia bwana. Lakini ukajifunza lesson.
There is a lot. Before nifanye nini, I was doing business.
Aha.
And nilikuwa nakujanga Nairobi hapa, nakuja nachukua viatu Gikomba. Kuja nachukua bale mzima hivi naenda na, so you open a business, mandugu marafiki wanakuja wanachukua viatu bila na hawalipi mpaka wanaenda nayo, marafiki.
Marafiki.
I've done once, twice, mara ya tatu. Kuna mwingine rafiki yangu nilimpatia viatu akapotea mpaka na viatu na gunia mzima.
Good guy, alienda kuuza.
Yes, na pesa imeenda 10,000 imeenda 12,000 imeenda. So I've really lost a lot. Na ni marafiki mpaka huwezi funga mtu, ni rafiki yako. So I've learned by this sometimes it is, kuna vitu kama biashara usiweke ndugu ama ndugu yako.
Relative.
Utafunga yeye aje?
Ukweli. Nakupata.
Yeah.
Wow. Unforgettable moments. Tutaanza na bad, alafu tukuje na the good.
Unforgettable moments. The first time, kuna there is a time wakati naishi Bungoma. Nikiwa mimi unajua nimesimamisha mpaka mbele ya kanisa. Mimi ni wale wenye tumepitia shame.
Aya.
Najua aibu ni nini. Aibu na nini, because mimi nimesimamisha mpaka mbele ya kanisa nikiambiwa kuanzia leo usiwahi kuwa mshirika wa kanisa. Unajua umejulikana umekaa mbele ya kanisa, unafukuzwa mbele ya kanisa.
Juu ya nini ulikuwa? Juu ya nini?
What made that thing happen? It is mke ambaye niko naye kwa sasa, mimi mke wangu. Hatukuoana in an official way.
Oh.
So the lady got pregnant in a process of us courting. Na pastor akapata, na pastor ndio ndugu yangu. Alikuwa kabisa ndugu yangu mkubwa.
Blood brother. Aya.
Yes. So wakati imeleta issue, leta problems mingi sana. Mpaka sasa akaniweka mbele ya kanisa. It was so embarrassing. Sasa wakatangaza mbele ya watu, wakasema sasa, nikasema yes.
Ulikuwa unaimba praise and worship.
Wakasema ai, nakwambia umeno umefanya usherati kwa kanisa nini.
Praise and worship team wana.
It was so embarrassing.
Wow.
But now it was so shameful. Tukafukuzwa and I stayed away without going to church. No one is embracing, hakuna mwenye anakuita, you're so known, and utafanyaje?
Kai.
But now God forced me to go back and yes, you stand mbele ya watu.
The same church.
I went. You stand mbele ya watu, unaambia watu mimi I'm ndio Henry, and msichana wetu ndio huyo kijana amezaliwa, my son, and anaomba msamaha mnisamee.
Kai.
This one happened and I really admit my mistake.
Wow.
Yes, and after that haikutoka hata 1 month, then God akanitoa kwa hiyo mji akanipeleka Kitale sasa.
Wow.
And I went to stay there. Now my journey ya niseme sasa in the wilderness ikaanza sasa.
Guy.
Yes. So hiyo nilisema hey, mbele ya watu and shamefully nini, nikasema hey, it was so tough.
Yeah, kina kufuli.
But it was a journey.
We, I can only imagine.
Yes.
Wow. Na beautiful one. Sasa kuna ile unforgettable moments, maybe umeenda mahali ministry.
And again, nini? Okay, beautiful moments, siwezi sema kuna kwa saa hizi I can't count, siwezi sema kuna kitu kizuri ambacho kimekuja, but what I can say, I've seen God in the span of this since last year mpaka saa hizi nimeona Mungu.
Wow.
Yeah, because elevation imekuja mpaka mahali penye niko. Kuna wale watu nimekaa nao ambao nilikuwa nawaonanga tu. Mtu kama Muhwana, ungepata je Muhwana ufanye naye wimbo?
Mwana bana. Yenye anakuwa busy.
Utapata yeye Muhwana wapi ufanye naye song? Yes, utapata hata Ankoniko utampata wapi? Ankoniko was guys, those guys, there's time here even I was calling them. Abi baba naomba tufanye hivi, lakini ni ngumu.
Kabisa.
Maana bado huja make in life. And again now if you don't have
Hata hakujui sasa, hajui kama wewe ni mkora ama unataka
na ukimwambia sasa mimi ni Henry the Band wapi? Ajui platform yako ndio nini? Yes. So you need to build yourself. I realize that you need also to have something for people to associate with you.
associate you.
Yes. If you don't have anything, nobody will come.
Yes. Kabisa.
It's the same thing coming to this place. If you don't have anything, utakujaje Mwangaza?
Tukucelebrate atu wewe uko tu hapo unapiga mishene online.
Nini? Imagine.
Kweli. Wow.
Yeah.
That's nice. The first time you heard yourself on radio ama ulijiona kwa TV, how was it na ulifeel aje?
My brother, what I can say the truth is, mimi sijawahi kuwa na kiburi ya kwa sababu nimeonekana mahali. Ile kwangu I celebrate God. I celebrate God because mahali nimefika, the truth, because nimeenda mpaka Radio Maisha. I was hosted there and nikaona kumbe radio inakaanga hivi. It feels nice, but haijawahi nipea kiburi.
Wow.
Ya ukisema sasa mimi nimekuwa kwa TV, nimekuwa kwa radio, ama hata baada ya kutoka Mwangaza nao unaanza kukua kama mtu akikupigia simu ushike, mwambie niko busy. I just remain to be you.
Wow.
Yeah.
You are blessed. Aha. How being a parent has changed you?
Becoming a parent, it makes you, kuna ile uwezi lala. That sometimes you don't sleep. Utalala kwa wakati ambao it is unique, but now it makes you become on toes. Kwa sababu there are people that are looking forward, they want to eat, they want to go to school. There is somebody's daughter that is looking forward, kuna vitu wanataka kutoka kwako, and it makes you unakuwa on toes every time. Every time.
Wow.
Yes.
And the band aliokoka akiwa ni miaka ngapi?
Niliokoka 2011. That was, I was in Eldoret.
Wow. Hapo ulikuwa form ama?
Nilikuwa sasa wakati huo nilikuwa nimefanya class 8 to 9 na shule ikakataa.
Oh.
So nimekuja kutafuta kazi kwa ndugu yangu hapa Eldoret. The same same brother, wakati huo bado hakuwa pastor.
Okay.
So we stayed for I think 3 months and then ulikuwa nafanya kazi ya carpentry. Najifunza carpentry hivi bado nje sijaenda hata high school.
High school.
Yes. Now wakati nimeokoka 2011, kwa kama miaka kidogo tukijifunza kazi, vitu haiendi, then we shifted to Misikhu now. That we shifted.
Ah. Okay.
So I received class 2011 at that time. And then wakarudi Misikhu sasa nikarudi primary again. I went to do my primary again.
Kai.
And I was so tall, nilikuwa mkubwa.
Ai. Bana we.
And I went and did primary again. Yes.
Okay. Wow. Okay. Favorite color yako ni gani?
I love white.
White.
Yes.
Aha. Favorite food?
Mami napenda ugali baba.
Ah, bro. Hapo umeshikilia.
Wazee ubusu mwasi. Yaani mimi hiyo busu
Busma nendesi noise.
na nyama hii na kitu safi baba. Wazee ubusu majombas.
Busma nende ingo.
Nende ingo hii ama nyama.
Eh.
Nende nyama.
Eh.
Ay papa, yes. Hapo sasa niko nyumbani.
Uko nyumbani.
Yes.
Hey, favorite fruit yako? Fruit.
Fruit. Fruit napenda miwa.
Miwa. Miwa.
Miwa ni fruit, si ndio?
Eh.
Ama si fruit?
Hata mimi, hey, unapenda miwa ba?
Baba, sasa unajua mahali nimekaa huko jamaa ameniambukiza kila kitu.
Bana iko sawa.
Mimi naweza kula kwanza wakati kuna mvua.
Eh.
Baadhi ni tamu kushinda wakati kuna jua.
Eh, nakufeel bro. Kwanza inakuanga soft.
Yes. Ndio hiyo.
Ah. Into the band. Aya, nimejua uko na gari, lakini ile dream car yako ni gani?
Dream car natafuta, nataka nitafute BM.
BM.
Yes.
BM gani?
Nataka tu BMW tu, ile ya chini tu.
Hii ya chini. Okay.
Si kitu imeinuka, mimi sitaki kitu imeinuka.
Ah, okay.
But again, apart from that, nataka gari ya huduma.
Okay.
Yes.
Kama ya huduma unataka gani?
Gari ya ministry, van mzuri yenye inaweza beba tu watu ndani and you carry things nyuma.
Okay.
You can't go in any place.
Wow. Have you ever sung in a club?
Once.
Once.
Yes.
How was it and why?
It was, there is a time no, it was not even a club. There is a place governor alienda kufungua mahali.
Oh.
Na band ilikuwa pale ni band ya club.
Okay.
So I remember singing songs kuna zile za Kijaluo za Benga. I really loved Benga so much. And I was singing na nimefunga macho. Naimba na nimefunga macho. So after I'm done, somebody came and told me, wewe si wa hapa.
Hatuwezi wapi?
Kwa hapo waimbangi wakifunga macho. I was singing because I was feeling the song. Yeah, I feel the song. Si hata siangalie wenye wanani entertain.
Hatuwezi wapi?
Yeah, wewe si wa hapa. You are singing and you are feeling wewe enda church.
Enda church.
Yes.
Haki ya nani, mbegu ya Mungu ipotei.
Haipotei.
Hatuwezi hapa.
I was told that.
Ai, ni kali. Wow. Niko poa sana. Hey, hiyo imenibamba. If you had to change anything in nature itakuwa nini?
Baba, I don't know kama hii ni nature, but kifo ban. Kifo, I don't know kama kifo ni nature, but ni kitu ambacho iliwekwa and because yani unatamani kama saizi mimi wakati baba alikufa, mzee aliondoka.
Yes.
After aliondoka, God alifungua milango, the things I've done home kidogo kidogo, na unapata mpaka Mungu ananibariki wakati mzee anakufa.
Ah.
Mpaka nasema sasa mzee angekuwa hai akule kitu yenye mzee kijana yake ako, because he really suffered and we suffered with him, and now mzee is dead.
Angekuwa.
Unapata sometimes niko na pesa, natamani hata nikienda home mzee akule hii, but he's no more. So kama nikubadilisha bana kifo nila tuwezi, but watu waishi bana.
Watu waishiishi kidogo.
For example kama mzee na Raila ameondoka, mpaka wengine sasa unaona ati huyu jamaa ameondoka kama jengea power, but he was a good man, unaona. So kifo haingekuwa kifo, Yani tuishi tu, watu wa Mungu waishi.
Wow. If you are to invent any holiday, itakuwa gani?
Mimi ningeweka tu kwanza vile mzee amekufa, si Raila amekufa, tumweke tu holiday yake.
Holiday ya Raila's Day.
Yes, baba awekewe Bana holiday yake.
Baba awekewe holiday. Juu kulikuwa na Kenya, ilikuwa Kenyatta Day, Moi Day.
Sasa huyu mzee si awekewe yake jamani.
Awekewe yake.
Hiyo mimi ninge-invent ni bwana nyinyi mweke holiday.
Wekelee kitu constitution.
Yes.
Wow, beautiful. Aya, 30 seconds, ambia kijana pale mwenye ako huko Siaya, mwenye ako Bungoma, mwenye ako Kitui, mwenye ako Mombasa, mwenye pia anatamani bana ainuke kama wewe, afike penye umefika akiendanga in 30 minutes, 30 seconds.
Okay, thank you so much. This is your guy Henry the Band here, and thank you so much Mwangaza TV. I want to advise my brother and my sister, anybody that is here, you want to do, you're doing music, you're doing ministry, focus yako ikuwe ni kwa Mungu. Na focus yako iko kwa Mungu, pray more, love God, love music, not only just music, but sector gani unapenda. Kuna wale wanapenda worship song, love that sector and embrace that thing and do something. Don't wait. Do something with your phone, with anything ambayo iko kanisani, any resource that is available with you, do something. Hiyo bidii ambayo unaweka, kuna siku itakuja kupeana. That's what I can tell. Yeah.
Thank you so much, bro.
Amen.
Bless you.
Asante. Okay, thank you so much. Erokamano ji duto te ma watch live ni kawuono. Mae Henry the Band, tagone erokamano kuom watch live ni. To Nyasaye mondo oting'u malo. Nasima, nasima sana bandu bosi wenye wamewatch this live. God bless you so much. God bless you so much. Bye bye. Shalom.